Wananchi wanaoishi kijiji cha Wigambye, kata ya Ihanamilo, wilayani Geita, wamesema kwa sasa wameondokana na changamoto ya ukosefu wa maji kwa muda mrefu baada ya serikali kuwaunganishia umeme wa REA, hali ambayo imesaidia mradi wa maji uliokuwa ukisuasua kwa kutegemea umeme wa sola kuanza kufanya kazi. Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema ukosefu wa nishati ya uhakika kwa kipindi kirefu kilikuwa ni chanzo cha wao kutumia maji yasiyo salama na kuwasababishia magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya mlipuko.
Hapo nyuma changamoto ya upatikanaji wa maji ilikuwa tunachota maji ya kwenye visima vya asili. Yaani hapo sasa ndio magonjwa yalikuwa mengi ya kila wakati. Wananchi walikuwa wameshavumilia tu kwa mateso hayo yaliyojitokeza huko nyuma.
Kwa kweli maji yalikuwa hayapo kabisa, ni ya kusubiria, unasubiria tu, unavumilia tu. Matusi kwa kweli unaweza ukayapata, na wakati mwingine unapata kipigo, we maji tu. Kwa sasa tumepata unafuu.
Maji kwanza hapa ilikuwa ni shida kuyapata, lakini kufikia mpaka sasa maji yanapatikana muda wowote, hakuna kelele ndani ya nyumba. Yaani hata wake zetu sasa hivi wameshatulia, mawazo yamekaa tuli kabisa. Hata sisi wanaume tunashukuru sana sana, maana wanapofuata maji wanayapata kwa wakati.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mratibu wa elimu ya afya kwa umma mkoa wa Geita, Felician Katunzi, amesema uwepo wa umeme wa REA katika kijiji hicho umechangia kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, huku akiwataka wananchi kulinda na kuitunza miundombinu hiyo.
Ukosekanaji wa maji sehemu yoyote ile ni chanzo kikubwa cha magonjwa, hasa yale yanayosababishwa na uchafu, mathalan kipindupindu, magonjwa mengine ya kuharisha, bila kusahau uviko 19. Kwa hiyo upatikanaji wa maji katika kijiji hiki utasaidia na unasaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia magonjwa ya kuharisha kama kipindupindu pamoja na magonjwa mengine ya kuhara na kutapika. Kwa hiyo ninachowaomba wakazi wa kijiji hiki waendelee kutunza miundombinu hii ya maji ambayo wameletewa, waendelee kutumia maji haya kwa uangalifu kama ipasavyo ili kuweza kuendelea kuzuia magonjwa haya yatokanayo na uchafu.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na REA wanatekeleza mradi wa kupambana na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na uviko 19. Wanasambaza umeme kwenye vituo vya afya na visima ambavyo havikuwa na pampu za umeme za kuvuta maji, na mradi huu unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya.